Za Kibu.
Kibu ndo alikuwa na majeraha lakini ameshapona, na mechi ya Namungo ile akaingia kidogo kwa ajili ya kutesti mipango. Mechi ya Namungo tulipata penalti 3, tukafunga 2, tukakosa 1, tukapata goli jingine la Steven Desse Mukwala na kadi nyekundu moja ambayo imefutwa.
Na kadi nyekundu moja ambayo imefutwa.
Akaingia kidogo kutesti mitambo, ametimia, yuko vizuri. Na hakuna mchezaji hata mmoja kusema kweli ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya. Wote wako timamu, wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa leo. Jambo muhimu ni kwamba mchezo huu tumeuhamisha kutoka uwanja wa KMC kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya kuwapa fursa mashabiki wengi zaidi kuja uwanjani. Lakini muda wa mechi vile vile umebadilishwa kutoka saa 10 kwenda saa 1 ili kuwapa watu fursa vile vile watoke kazini waweze kuja uwanjani. Kwa wale watu ambao tuliwapigania wapate fursa ya kuja uwanjani, basi hawana budi kuja uwanjani kuja kuiona Simba yao. Na wale wa Azam japo wachache wako 4, na wenyewe vile vile waje uwanjani, waje waishangilie timu yao.
Thabit Zakaria, kwa mashabiki zako na kikosi.
Ya, tunakwenda kwenye mchezo muhimu sana.
Mashabiki zako wapigie tu simu, si unawafahamu wako 4.
Ni zamu yangu ya kuongea, sio yako.
Sawa. Na
Mimi zamu yako nilikuacha. Au nataka uongee na pia zamu yangu?
mimi kunyamaza ndo siwezi.
Utanyamaza leo. Leo utanyamaza na utakimbia waandishi.
Na uje na leso. Siku hizi mmeanzisha tabia ya kulia.
Mtakimbia. Na uambie wazee wako. Safari hii tunaweka polisi.
Nani wanaelia Ahmed?
Kwa tabia ya wazee wako kuja kupiga piga kelele kutusumbua.
Mtoto wake na huyu.
Wazee wenu wana tabia kutusumbua sumbua baada ya mechi kuitisha press conference. FFU.
Umetuchanganya na hawa wa hapa Kigogo.
Wazee wenu nyinyi wazee wenu ndio wanaita press conference.
Wa Kigogo.
Wote mnajuana. Wote mnajuana. Okay, mashabiki wa Azam FC, tuna mechi muhimu sana leo ambayo ushindi wetu utakuwa na maana tunahuisha msimu wetu na kuendelea kuchallenge kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu ubingwa bado uko wazi na hawa walioko mbele yetu ni kwamba tu wako mbele, lakini wanaweza wakajikwaa wakati wowote, kwa sababu kama watu wanashinda na kuna siku watapoteza, na imeshaonesha huko nyuma wanapoteza, kama sio kwa kufungwa na wapinzani wao, kwa kujifunga wenyewe. Cha msingi ni kwamba watakuja kupoteza point na sisi tutakuja tutakamata. Kwa hiyo sisi tushinde mechi zetu, tukianza na mechi hii leo. Tuje kwa wingi katika uwanja wa Mkapa, tukaishangilie timu yetu kwa spirit kubwa sana. Namba haimaanishi spirit ndio na kitu kikubwa sana. Tukashangilia timu yetu na tutashinda inshallah.
Ngapi ngapi tukitazama?
Hiyo tena ningejua hiyo ningekuwa tajiri sasa hivi. Ningejua sasa ningeweka nani, lakini najua tutashinda, lakini ngapi siwezi kusema.
Ahmed leo
Tutashinda na kwa idadi kubwa ya magoli. Otherwise kama Azam watachagua kudefend, lakini kama watachagua kucheza tutawafunga sana. Sababu sisi timu yoyote ambayo inafunguka kucheza lazima tukufunge tu. Huna uwezo wa kupishana na Simba, hakuna hiyo timu Afrika hii ya kupishana na Simba, na hakuna timu ambayo inaweza ikahimili mikiki mikiki ya Simba kwa dakika 90. Kwa hiyo wakipishana na sisi tumewafanya vibaya. Wakidefend tutawafunga, lakini kwa tabu.
Kwenda Angola tulipokutana ulichukua neno obrigado. Kwenda Qatar.
Obrigado ni ubaya ubwela kwa Ureno.
Unaona huyu sasa, huyu ndo anakwenda, huyu ndo babu wa miaka ijayo, atadanganya wajukuu zake. Obrigado, asante. Kwa hiyo umeshawakamata ukawajaza hiyo. Wana tabu sana.
Obrigado.
Na wavivu, unajua mashabiki wenu ni wavivu kujifunza. Kwa hiyo wameshaamini ukisema hivyo. Na kuna mtu anabisha kabisa kaka Ahmed kasema.
Wanakubali. Haina haja kuanza kusumbua kichwa. Nikishawaambia natosha. Obrigado ndo ubaya ubwela kwa Ureno. Full stop.
Kwa safari hiyo hujaja na neno Qatar.
Bado.
Kuna Qatar. Hamna nini lolote ulilopata kule.
Kule nenda kula nchi tu. Babu hujawahi kufika Qatar eh?
Qatar? Qatar mimi?
World Cup wewe.
Mimi tena Qatar, World Cup niende Urusi.
World Cup wewe.
Qatar kwenda kutulia kutembea tu.
Hujaenda.
Doha. Au nataka nikupe picha?
Leta picha.
Nitakutumia.
Qatar hujaenda baba.
Mimi Qatar nimekuwa kwa nimefika zamani sana. Wewe passport yako haina muhuri hata mmoja, mimi nishafika Qatar. Passport yako haijatembea.
Basi wewe na Qatar wewe na Qatar ya zamani.
Zamani lini Qatar? Qatar.
Kabla ijawa ile haijawa Qatar yenyewe.
Hajaje?
Huwa unatembea tembea babu. Umejificha tu mbande siku zote.
Mimi Qatar nimefika muda mrefu.
Safari nimefika muda mrefu sana. Doha, nimefika mjini Doha pale, nimezurura mjini Doha mzuri.
Unamwambia Yusufu bana, Yusufu mfano kama mimi mwenzio nikitaka nchi yote na bana Mo nataka nikapumzike Marekani. Nakwenda.
Mimi naenda mwenyewe tu. Mimi sina haja kumpigia mtu.
Una hela hiyo.
Sina hela ya kujenga ghorofa 10 brother. Hela ya kusema kwamba nimeuma meno nataka niende sehemu fulani. Mimi nasubiri kwenda hija tu. Na nashindwa kwenda hija kwa sababu hela yangu chafu. Siwezi kwenda nayo hija. Lakini haya mambo kwenda
Wewe una hela ya kwenda Urambo tu.
Unautadia Bumbuli.
Sawa, Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, lakini tulikuwa naye Thabiti Zakaria ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam Football Club.
Kesho tuje tena viwanjani Club.
Part 2 kesho eh?
Kesho
Kesho.
Utapatikana. Shida utapatikana.
Tukubaliane Kesho tukutane hapa.
Tukubaliane hapa.
Utapatikana.
Tuchambue mchezo.
Inshallah, inshallah, inshallah. Hapa hapa tutakaa. Hapa hapa tutakaa.
Uhakika?
Uhakika. Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Watu wanatazama.
Wewe ulize, mimi nimeambiwa nakuja saa 4 hapa, nimefika saa ngapi? Wewe ulize. Nimefika, wewe ndio unasubiri hapa.